Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo katika ikulu ya Agano la Saba leo Jumapili ya Februari 25 mwaka 2018, ambapo tutakwenda kujua Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ni Jumapili ipi ambayo anaikumbuka sana na ni kwa nini Jumapili hiyo anaikumbuka, tutapata kujua kutoka kwake. Nachokusihi tu mtumishi wa Mungu, twende tukamsikize katika leo kusudi tubarikiwe kupitia kile ambacho atachokwenda kukisema.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ninakushukuru ndugu mtangazaji tena kwa mara nyingine kwa siku ya leo njema kabisa unampendeza Mungu kwa swali lako zuri ambalo umeliuliza ili kusudi wanadamu katika uso wa dunia wapate kujua kama ni Jumapili gani. Mbele za Mungu mimi naweza nikasema kwamba ni Jumapili zote mbele za Mungu. Jumapili zote Mungu anatenda makubwa, maajabu makubwa ambayo huwa hayajirudii. Kwa hiyo inakuwa tofauti tofauti tofauti, huwa hayajirudii. Leo subiri niwasimulie Jumapili moja. Kuna Jumapili moja ambayo Mungu alitenda maajabu mbele ya kanisa zima. Watu wote kanisani walishangaa, japo kwa miujiza ni mingi ambayo inatendeka pale kila siku tunaishangaa. Lakini jambo ambalo la kushangaza kabisa, Jumapili moja Mungu alichukua roho ya Michael Jackson. Alitoa roho ya Michael Jackson akaingiza kwa binti ambaye hajui kusoma. Ameishia darasa la 7 tu binti huyo. Kaishia la 7 na la 7 pia ukijumlisha na utoro labda la 5 au la 4. Kwa jinsi alivyokuwa mtoro kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo nyumbani. Lakini Mungu kwa kuonyesha utukufu wake na kuonyesha uungu wake mbele ya kanisa zima na kuzidi kuwajuza wanadamu kanisani kwamba watu wapo, alichukua roho ya Michael Jackson akaingiza ndani ya binti mmoja ambaye ni Irene, ambaye hajui kabisa Kiingereza. Baada ya kuingia alihangaika sana kuongea Kiswahili, maana Michael hakijui Kiswahili. Matokeo yake alikuja akaongea Kiingereza cha ajabu ambacho hata msomi aliyesoma kuanzia darasa, aliyesoma kuanzia shule ya msingi, shule za media mpaka chuo alikuwa anashindwa kutafasiri Kiingereza. Kwa hiyo watu walishangaa sana, walistaajabu. Lakini kuna Mkenya mmoja, yule Mkenya alisema hiki ni Kiingereza original. Umeona? Ni Kiingereza cha mtu ambaye amekulia sehemu ambayo ina lugha hii. Umeona? Kwa hiyo yani kiongelea Kiingereza cha ajabu, watumishi wa Mungu. Cha ajabu cha ndani kabisa cha Michael mwenyewe, matendo akaonyesha jinsi alivyokuwa anaongea, utafikiri ni yeye mwenyewe kabisa anaongea live, unamuona sura yake. Lakini katika roho alikuwa ni yeye, kwa hata viashiria mikono nini, alikuwa anaongea hivyo mwana mtumishi. Kwa hiyo Jumapili ni wanadamu wote iliwashangaza. Yaani wanadamu wote kwa ujumla, kwa mtu ambaye hajasoma English haijui, alafu anadumbukizwa roho wa Michael anaongea Kiingereza paka tena kile cha ndani cha kuuma, yani kile ambacho yani sio cha msomi. Maana pale walikuwa wasomi, lakini walikuwa wanadaka neno moja moja. Walikuwa wasomi kabisa pale, wana PhD wako pale, wametulia kanisani, lakini walikuwa wanadaka neno moja moja. Kwa hiyo ni siku ambayo kwa kweli tulishangaa watu wote kanisani, kanisa zima kwa ujumla watu walishangaa, pigwa na butwa. Ni tukio moja ambalo la ajabu, hata watu ambao walikuwa waamini kama kina Michael hapo walisadiki na kuamini, maana alitambulisha alipotoka, ukoo wake, alisema vitu vingi.